Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bana, ni juzi tu ambapo tuliona picha za Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart kama ambavyo anajiita, akimtambulisha jamaa ambaye hakufahamika jina lake haraka haraka, lakini alisema kwamba ndo future husband na kuonyesha kwamba huyu ndo mwanaume ambaye kwa sasa ana malengo naye na ikiwezekana ndo ambaye anakuja kuwa mume wake. So ni moja ya picha ambayo ilipokelewa na comments nyingi sana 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 kutoka kwa Watanzania wengi ambao wamekuwa mashabiki wakubwa sana wa Wema Sepetu since day one mpaka leo. Na moja ya vitu ambavyo inawezekana labda ulikuwa vifahamu kabisa, mashabiki wengi wakasema sasa nafikiri ni time muafaka kabisa ya Wema Sepetu kwenda kufunga ndoa kwa sababu ni muda mrefu sasa amekuwa kwenye kapo nyingi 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 za watu wengi, lakini pia umri pia unaenda. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kwa huyu ambaye amemuonyesha kama future husband kuweza kufunga ndoa ili mambo mengine yaweze kuendelea na aweze kutengeneza maisha na familia bora pia. So ni moja ya vitu ambavyo baadhi ya watu walicomment hivyo, na baadhi ya watu pia wakawa wanakumbushia baadhi ya couples ambazo Wema Sepetu amewahi kuwa nazo before kumposti huyo jamaa wa kuitwa future husband. Na miongoni mwa watu ambao tayari waliwahi kuripotiwa kuwa na Wema Sepetu ni pamoja na marehemu Steven Kanumba, kuna mtu kama Diamond Platnumz, kuna mtu kama Chazi Baba, Mr Blue, H Baba, lakini pia alikuwa anaitwa Jumbe, pia ni mmoja wa watu ambaye aliwahi kuripotiwa kwamba kawekwa kwenye mahusiano na Wema. Lakini pia kuna mtu kama Idris Sultan, Kalisa pia Modo. Hao ni baadhi tu ya watu ambao wamewahi kuripotiwa kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Wema Sepetu kwa vipindi tofauti tofauti. So walipoona amepandishwa picha ya future husband, baadhi ya watu wakajua moja kwa moja kwamba huyu ndo ambaye ameshikilia mtima sasa hivi wa Wema Sepetu na ya Mungu mengi, inawezekana ndo akawa shemeji wa taifa pia. So ni moja ya vitu ambavyo raia wengi walianza kuvifikiria pia. Na baada ya picha hiyo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wengine walikuwa wanapondea hicho ambacho kinaendelea na kusema si kitu kizuri kwa Wema kupost picha hiyo kwenye mitandao ya kijamii, maana ilikuwa inaonyesha wakiwa kitandani by the way, na wamejifunika like shuka hivi, lakini walikuwa wanaonyesha kwa ndani inawezekana hawakuwa wamevalia nguo yoyote, kwa sababu vifua vyao vilikuwa vinaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo inawezekana hawalikuwa hawajavalia. Ni moja pia comments ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba kwa age ya Wema saizi hastahili kufanya vitu kama hivyo, na ange concentrate kwa ajili ya kufanya kazi ili kuweza kupiga hatua na maisha pia yaweze kuendelea. Sasa moja ya vitu ambavyo amevifanya leo ni kama ame break internet. Hii ni baada ya clip ambayo inamuonyesha ikiwa kitandani na huyu jamaa ambaye ni future husband wake, na ni clip ambayo inamuonyesha wakiwa wanapigana lita, wanasema hivyo, au wana kiss, lakini ni ile deep kiss. So ni moja ya vitu ambavyo baadhi ya watu wameipokea kama ni jambo la aibu sana kwa mtu maarufu kama Wema Sepetu kufanya kitu kama kile, na wakasema si mara ya kwanza kwa kuvujisha clip za namna hiyo, na sababu nyingine wanasema hata kwa Kalisa pia iliwahi kutokea clip kama hiyo pia. So wanajiuliza kwamba imekuwaje rahisi kwa clip hiyo hapo kuweza kuvuja, ili hali wanaonekana ni wao wenyewe ndio ambao walichukua hiyo clip pia. So nimeona comments nyingi, baadhi ya watu asilimia kama 60 hivi wanatoka maneno makali kwa Wema Sepetu kwa hicho ambacho kimetokea. Wengine wanasema kwamba ni muda ambao anabidi ajitambue, ajielewe pia na kusimamia maisha yake ili aweze kwenda mbali zaidi. Wengine wanasema kwamba ni sawa tu kwa sababu hawaoni kama ni kitu cha ajabu sana, maana hata kwa wazungu tunaona pia. So ni comments nyingi sana ambazo zimejitokeza. Nimeona watu mbalimbali, peji za udaku pia zimeandika story hiyo ya bidada kuitwa Wema Sepetu na hiyo clip ya video ambayo inaonekana akiwa na huyo mjomba ambaye ni future husband wake, kama ambavyo jamaa amempa jina hilo pia. Kwenye peji ya Juma Lokole amesema, na imani kuna jambo linaendelea, wache kwanza nikupe muda kabla sija kutapika kabisa. Wenye mapenzi ya kweli na wewe tunajua tunavyoumia juu yako, hata mwanga ana siku anashikwa Wema, sio akili yako, tutachoka sasa. Hivyo ni ambavyo ameandika Juma Lokole. Lakini kurasa ya Mange Kimambi na yenyewe ni moja ya kurasa ambazo hazijapitwa na story hii, na Kuna posti ambayo imeandikwa Wema kachanganyikiwa, tunamsaidiaje? Haki nimeingiwa mpaka na imani. Hivi haoni kinyaa kutoka na watu wote hivyo jamani? Alafu nasikia kapigwa mpaka picha za utupu na huyo future husband. Hivi Wema amelogwa jamani? Hivi mtu yoyote akijisikia kuwa naye anakuwa naye tu? Hapana, tunamsaidiaje huyu mtu? Huyu sio wa kumcheka anymore. Huyu anahitaji msaada jamani. Jamani, Nuru na Suna mko wapi? Hivyo ndo ambavyo kwenye kurasa ya Mange Kimambi inasomeka hivyo. Na kama tukumbuka vizuri, Mange Kimambi na Wema Sepetu wamekuwa wakirushiana maneno kwa muda mrefu sana, lakini kwa leo imeonekana tofauti sana, ni kama Mange ameguswa na kile ambacho kinaendelea, so ndo maana amedondosha ujumbe wa namna hiyo pia. Lakini kurasa ya Ombea_daily wamesema why baby why jamani, mbona huishi kutusurprise na vituko vya ajabu ambavyo binadamu wa kawaida mwenye akili zake timamu hawezi kufanya jamani? Kwa nini lakini? Kwa nini mama? Kwani umekosa nini Wema jamani? Mbona ulianza kuwa vizuri tu mpenzi? Kwa nini kila ukianza kusimama kwenye mstari mambo yako yanaharibika jamani? Okay sawa, kipenda choroho, ila kwa nini ujirekodi video kama ile alafu wewe ndo uliyeshika simu video chafu kama ile jamani? Una kiss tena deep kiss kama mbwa jamani, sijui umerogwa na huyu mwanaume ndo ambaye anasambaza hizo video jamani, au familia ya Wema poleni sana, bila kusahau na sisi mashabiki zake poleni mno. Enough, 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 enough. Hivyo ni kwenye kurasa ya Instagram ya Ombea_daily. Lakini kurasa ya Muna Love 100 amesema ninachojua Mungu anakupenda sana, na mkae mkijua Mungu anapenda kila kiumbe chake, hata akose vipi, jua tu Mungu anampenda sana tena sana. Ukishajua Mungu anampenda kila kiumbe chake tena sana, basi amini ipo siku na Mungu atatenda miujiza. Mi namwamini Mungu sana kwa kuwa ni mwaminifu na atakujibu. Hivyo ndio ambavyo ameweka Muna na kusindikiza na picha ya Wema Sepetu kupitia kurasa yake ya Instagram, na kuonyesha jinsi gani pia ambavyo ameguswa na tukio hilo na kuonyesha jinsi ambavyo anashangaa kwa nini kwa Wema Sepetu imetokea kitu kama hicho, kitu ambacho hakutarajia kabisa kukiona. So anasema kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu pia atamvusha Wema Sepetu katika kipindi hichi ambacho anakipitia pia. So ni moja ya vitu ambavyo ameviandika hivyo. Na kurasa nyingine ambayo nimeiona imeandika kitu ni Ombea_exclusive, amesema hii ni aibu jamani, hivi ni mwanaume gani sasa hivi atakayetamani kumuoa Wema kwa haya uchafu yake? Kaa afu unakuta kuna watu wanamsifia na kumwambia fanya maisha yako usipangiwe, wakati hao hawajawahi weka vitu kama hivi. Hiyo ni peji ya Ombea Exclusive. Lakini comments nyingine ambazo naziona baada ya watu kuona clip hiyo, inabidi nikusomee baadhi ya comments ambazo zinaonekana ili uweze kujua jinsi ambavyo wadau mbalimbali pia wame comments kwenye mitandao ya kijamii. Amina Taylor amesema huyu dada ni mchafu, anasema yani anachafua roho na kuonea huruma sana, yani kila mwanaume anayetokea anafanya naye vitu kama hivyo ni lazima amweke kwenye mitandao ya kijamii. Da, ajui kabisa kwamba umri wake umeshakuwa mkubwa, lakini anafanya vitu vya kitoto zaidi. Pole sana. Queen Ethan amesema da, pole sana tena, anajirekodi kwa mikono yake mwenyewe. Da, ise Mungu amsaidie sana. Lakini kuna huyu anaitwa Mary Kingo amesema mimi nimemuita, amesema mimi nimemuita, ameweka neno kali sana, si ameposti clip ya namna hiyo. Huu da anatia aibu sana, hatujui ni nani ambaye atamsaidia. Hadhia Saif amesema na laiti mama Wema angekuwa anaingia Instagram akaona uchafu huu angezimia kwa pressure ambayo angeipata. Mama Saidi amesema kwa mwanamke kuweka hayo mambo hata hadharani ni sawa na kutembea utupu mchana barabarani, ni aibu ya karne hii. Hivi mama yake na ndugu zake wanaona haya kweli? Akasema mama Wema jamani, msaidieni mwanenu. Lakini Mo Msambaa amesema huyu dada atamuoa mama yake kwa pressure. Julius Kivuyo amesema really pain, mimi sijui nini shida, hebu muulizeni bwana huyo dada ana tatizo gani ili aweze kusaidiwa. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimejitokeza baada ya Wema kuposti picha hii, clip hiyo by the way, ambayo inaonyesha Yuko na mjomba ambaye ni future husband wake according to maneno yake, na wanaonekana wakipata ile deep kiss. So ni moja ya clip ambayo imesambaa sana sana kwenye page mbalimbali za udaku na watu mbalimbali ambao wameonyesha wengine kukwazwa na tukio hilo, na kwamba si tukio la kupendeza kwa mtu maarufu kama yeye kuweza kuamua kuweka vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii, ili hali anajua kwamba ana brand kubwa ambayo ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengine ambao wanamwangalia yeye kama kioo cha jamii. So mimi nikupe nafasi pia kwako wewe kuweza kudondosha comment yako kwenye sehemu ya comment hapo chini, jinsi gani ambavyo wewe una la kusema kupitia clip hiyo ambayo umeiona. Je, kwa upande wako unafikiri ni wapi ambapo unaweza ukasimamia na kutoa maoni yako pia, alafu sisi tutaruka na maoni yako kuweza kujua kwa upande wako na kitu gani ambacho unaweza kusema. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia since day one. Asante pia kwa wote ambao mmekuwa mkiendelea kusubscribe channel yetu, lakini kama ulikuwa bado hujabonyeza alama ya kengele ibonyeze, ili pale ambapo tunapandisha story mbalimbali uweze kuwa kwanza pia kuzipata story hizi bila kuchelewa kabisa. Asante pia kwa wewe ambao unazidi wanasema kushare link zetu mbalimbali ambazo tunaposti either kwenye kurasa yetu ya mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia asante kwa wewe ambao unaiona link yetu kwenye mitandao ya kijamii kama WhatsApp pia, ambayo inakupa access pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe wasiweze kupitwa na story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Mimi niseme asante sana, have a good time.